Leo tutakwenda kujifunza ni mambo gani ambayo mtu anatakiwa kuyafanya baada ya kuokoka ili awe ni mtu ambaye anaendelea mbele na kufikia hatua ya ukomavu ya kuzaa matunda, asiwe ni mtu ambaye atarudi nyuma au ataishia pale pale. Hayo ndio mambo ambayo tutakwenda kuangalia, na tutakwenda kuangalia mfano ambao Yesu alitoa kwenye kitabu cha Luka 8 kuanzia mstari wa 4 mpaka 15, mfano wa mpanzi. Katika kitabu cha Luka 8:4 mpaka 15, Yesu Kristo alipokuwa anaelezea mfano wa mpanzi, jinsi gani ambavyo neno la Mungu huwa linapandwa ndani ya watu tofauti na kuleta matokeo tofauti kulingana na upokeaji wa mioyo ya watu tofauti. Anasema sehemu ya kwanza, Biblia inaonyesha kwamba mpanzi alipopanda mbegu, kuna nyingine ambazo zilianguka kando ya njia, ndege wa angani wakazila na nyingine zikakanyagwa. Lakini sehemu ya pili anaonyesha kwamba kuna mbegu ambazo zilianguka juu ya mwamba na zikakosa rutuba, zikakauka kwa sababu ya kukosa rutuba. Lakini kuna mbegu ambazo zilianguka kwenye miba zikamea, lakini miba ikazisonga. Lakini pia kuna mbegu ambazo zilianguka eneo la nne penye udongo mzuri, ambao Biblia inasema zikamea na kuzaa matunda. Hizo ni sehemu nne ambazo Yesu Kristo alielezea, na baadaye katika tafsiri yake akaelezea akasema kwamba mfano huu, mfano wa mbegu, akasema mbegu ni neno la Mungu. Wale ambao mbegu zilianguka kando ya njia na ndege wa angani wakazila, akasema ni wale ambao hulisikia neno, lakini adui ambaye Biblia imemtaja Ibilisi, mwovu Shetani, huja na kuliiba lile neno ndani ya mioyo yao wasiweze kuamini. Maanake wanalisikia lakini hawaamini, kwa sababu adui huwa anaenda kuondoa ile kweli ambayo wameisikia na kuweka uongo. Kwa hiyo huwa wanashindwa kuliamini na hawawezi wakampokea Yesu kwa sababu hawajaamini. Lakini pia akasema mfano wa eneo la pili, maana yake ni nini? Zile mbegu ambazo zilianguka juu ya mwamba na zikanyauka kwa sababu ya kukosa rutuba. Akasema ni wale ambao ulipokea neno na kuliamini kwa furaha kwa muda kitambo tu, lakini baada ya muda fulani wanapopitia katika matatizo, katika majaribu, huwa wanarudi nyuma kwa sababu ya kukosa mizizi. Maanake ni watu ambao hawana shina, hawana mizizi katika wokovu. Ni watu ambao walikosa virutubisho. Biblia imesema wakosa rutuba, maanake walikosa virutubisho vya kimungu kwa ajili ya kukulia wokovu. Kwa hiyo wakawa hawana mizizi, hawana stamina ya kimungu ya kuweza kuvumilia katika mambo magumu. Kwa yale mambo yanapotokea, mtu kama watu wa aina hii huwa wanashindwa kustahimili na mwisho wake huwa wanarudi nyuma. Lakini eneo la tatu anasema mbegu ambazo zilianguka katika miba, miba ikazisonga zile mbegu, mwisho zile mbegu zilifanikiwa kumea, lakini hazikuivisha matunda. Maana yake kuna probability ya kwamba zile mbegu zilimea zikafikia hatua ya kuzaa matunda, lakini hazikuivisha. Maana yake yale matunda hayakuiva, maana yake yale matunda hayakupelekwa au hayakukuzwa katika hali inayotakiwa au katika ukomavu unaostahili kwa sababu ya miba. Akasema hawa ni wale watu ambao huwa wanaenda na kulipokea neno, lakini katika kuenenda kwao huwa wanasongwa na kitu kinaitwa shughuli na anasa za dunia hii. Kwa vile vitu vinapokuwa pamoja, shughuli, anasa pamoja na ukuaji wa wokovu vinapingana. Mwisho wake ni kwamba watu kama hawa huwa wanashindwa kuendelea mbele, huwa hawafikiri ile kusudi, hawafikiri lengo ambalo Mungu amewakusudia. Sasa somo letu tunasema kwamba nifanye nini? Nifanye nini baada ya kuokoka? Ni mambo gani ambayo ninatakiwa kuyafanya baada ya kumpokea Yesu Kristo ili niwe mtu mwenye mafanikio katika maisha yangu ya wokovu?
Sio mafanikio ambayo wanadamu wameyakusudia au mafanikio ambayo tunaita mafanikio katika ulimwengu huu, ila ni mafanikio ambayo Biblia inaita mafanikio au ufalme wa mbinguni unayatambua kama mafanikio. Ndio maana nimesema kwamba katika maisha ya wokovu kuna panda milima, wengine wanashuka, kuna ambao wako pale pale, kuna ambao wanazaa matunda, kuna ambao hawazai matunda. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea, lakini ni kwa sababu ya vitu ambavyo vinatokea katikati katika safari ya wokovu. Mtu anapompokea Yesu, anapoanza safari, kuna mambo ambayo anakutana nayo njiani ambayo inaweza kumsababisha arudi nyuma, lakini kuna mambo ambayo mtu anapoyapata inaweza kumsababisha asonge mbele na kuzaa matunda. Na kuna watu ambao huwa wanaamini ya kwamba unapompokea Yesu tayari, unapoombewa sala ya toba, kuna watu ambao wanaamini ya kwamba unapoombewa sala ya toba tayari umeshaokoka na hauna wajibu wowote wa kuwajibika katika wokovu, kwamba mambo tayari yameshakwisha, umeshaingia mbinguni tayari. Hiyo imani sio sahihi, kwa sababu maandiko yanasema kitabu cha Wakorintho wa pili 5:17, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo, mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, na ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Mtu akiwa ndani ya Kristo. Wokovu ni kukaa ndani ya Kristo, ni maisha endelevu ya kukaa ndani ya Kristo. Maana yake kuombewa sala ya toba sio tu mwisho wa wokovu, ila ni wokovu ni maisha endelevu ya kukaa ndani ya Kristo, ni ule wajibu endelevu, ni commitment endelevu ambayo mtu anatakiwa awe nayo baada ya kuombewa sala ya toba, ya kuendelea kukaa kuishi ndani ya Kristo. Ndipo mtu hapo anaendelea kuwa kiumbe kipya. Sasa tutakwenda kuangalia mambo ya muhimu ambayo mtu unapookoka inatakiwa uyafanye, inatakiwa utembee nayo ili uweze kuwa Mkristo mwenye mafanikio ambaye ataendelea mbele bila kupiga hatua za kurudi nyuma wala kubaki pale pale. Jambo la kwanza, unapompokea Yesu Kristo, wewe uliokoka, inatakiwa ulishe nafsi yako, ulishe ufahamu wako, ulishe roho yako kwa virutubisho vya kimungu, kwa virutubisho vya kimungu. Maandiko katika kitabu cha Luka, Yesu alipoelezea mfano wa mmea, akaelezea kwamba kuna mbegu ambazo zilianguka juu ya mwamba na zikashindwa kukua kwa sababu zilikosa rutuba. Maana yake ni kwamba katika maisha ya wokovu, mtu anapokosa virutubisho sahihi vya kimungu ambavyo vinaweza vikamtoa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, huyo mtu atadumaa kiwokovu, atadumaa kiroho, na anapodumaa manake atakosa nguvu ya kimungu, atakosa nguvu ya kuendelea, atakosa ukuaji wa kiroho, na mwisho wake atafikia hatua atanyauka na atarudishwa kwenye yale mambo ambayo alikuwa akiyafanya zamani, atarudishwa kwenye ile dhambi ambayo alikuwa akifanya zamani. Kwa hiyo ili mtu awe na hatua katika maisha ya wokovu, ni lazima apate chakula, apate virutubisho vya muhimu vya msingi. Na katika virutubisho vya msingi nitazungumzia vitu vinne. Nitazungumzia kuhusu neno la Mungu, nitazungumzia kuhusu maombi, nitazungumzia kuhusu Roho Mtakatifu na nitazungumzia kuhusu ibada. Jambo la kwanza, neno la Mungu. Katika kitabu cha Zaburi 119:105 maandiko nasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia yangu. Neno la Mungu hufanyika kama chakula, lakini pia hufanyika kama taa ya maisha ya mtu. Neno la Mungu ndilo ambalo huwa linaleta maarifa. Yale maarifa ya neno la Mungu yanampa mtu kumjua Mungu anayemwabudu ni nani, lakini pia yanabadilisha ufahamu wa mtu kutoka kwenye ufahamu wa mwanzo ambao mtu alikuwa nao, ufahamu wa giza, kuingia kwenye ufahamu mwingine wa nuru.
Maanake ni kwamba mtu hata kama atakapoombewa sala ya toba, anapokosa neno la Mungu, maanake bado katika ufahamu wake kuna kitu hakijabadilishwa, kwa sababu unapompokea Yesu unazaliwa upya, lakini inahitaji ufahamu ubadilishwe kupitia mafundisho ya neno la Mungu, kwa sababu mtoto anapozaliwa anahitaji ufahamu wake unakuwa bado kuna vitu havipo, kuna vitu havifahamu. Kwa hiyo anahitaji aingiziwe ufahamu wa kujua mambo ambayo anampaswa kufahamu yeye kama binadamu, na anapoingiziwa mambo yasiyo sahihi atakulia kwenye hayo mambo ambayo sio sahihi. Na vile vile atakapopata fundisho mambo ambayo ni sahihi atakulia katika hayo mambo ambayo ni sahihi. Vivyo hivyo anapozaliwa mtu katika wokovu anakuwa kama kitoto kipya, anatakiwa afundishwe, aingiziwe ufahamu, ufahamu wake ubadilishwe kupitia neno la Mungu. Maana yake ni kwamba ufahamu usipobadilishwa ni vigumu mtu kupiga hatua katika wokovu, kwa sababu maisha yake yatakuwa ni bado hayajabadilika, kwa sababu maisha ya mtu huwa yanaendeshwa na kile kitu ambacho anakiamini ndani ya moyo wake na kipo ndani ya ufahamu wake. Kwa kama kwenye ufahamu hakuna nuru ya neno la Mungu, ni vigumu mtu kupiga hatua katika wokovu. Na ndio maana mwandishi wa Zaburi akasema neno lako ni taa ya miguu yangu. Maana yake mtu asiyepokea mafundisho ya neno la Mungu, mtu asiye na bidii katika kufuatilia neno la Mungu, katika kulijua neno la Mungu, ni sawa na mtu ambaye anatembea gizani. Mtu anayetembea gizani, hata kama anatembea katika mahali sahihi, ni rahisi muda wowote, wakati wowote kupata ajali au kuvamiwa na adui, kwa sababu hana mwanga. Ndivyo ilivyo kwa mtu asiye na neno la Mungu. Kwa hiyo kirutubisho cha kwanza unapompokea Yesu Kristo, ni lazima uanze kujifunza neno la Mungu, uwe na juhudi binafsi kulifahamu neno la Mungu. Tunamfahamu Mungu kupitia neno lake. Jambo la pili ni maombi. Katika maombi, Mungu huwa anazungumza na sisi kupitia maombi, lakini pia sisi huwa tunazungumza na Mungu kupitia maombi. Maombi ni njia ya mawasiliano. Tunawasiliana na Mungu kama baba na mtoto. Watu walio katika mahusiano wasipowasiliana ni rahisi kuachana, na ndio maana mawasiliano ni sehemu ya muhimu sana katika kujenga upendo, kujenga ukaribu baina ya mwanadamu na Mungu au baina ya mwanadamu na mwanadamu. Kwa hiyo wewe kama Mkristo unapompokea Yesu, wewe kama unapoamua kuishi maisha ya wokovu, huwa unatakiwa kutengeneza mahusiano yako na Mungu kwa njia ya maombi. Unapomjulisha Mungu haja zako na Mungu anapokujibu maombi yako, kuna kitu ambacho kinajengeka cha ukuaji wa kiroho na kufahamu zaidi kwamba Mungu ni baba yangu. Lakini pia kitabu cha Wafilipi 4:6, kitabu cha Wafilipi 4:6, maandiko nasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane kwa Mungu. Mungu anahitaji ajue haja zetu, sio kwa sababu huwa hazifahamu. Mungu anaona kila mahali, anafahamu kila kitu, lakini anahitaji tutengeneze mahusiano na yeye. Lakini pia maombi ni kwa ajili ya ulinzi wa Mkristo, na ndio maana Yesu akawa anaambia wanafunzi wake kwamba ombeni msije mkaingia majaribuni, kwa sababu roho ilaza lakini mwili ni dhaifu. Maombi ni kwa ajili ya ulinzi, maombi ni kwa ajili ya spiritual defense, kwa ajili ya ulinzi wa kiroho, ulinzi wa kimungu. Ndio maana mtu asiye na maombi ni rahisi kuvamiwa, hata kama atakuwa anaingia kanisani, hata kama atakuwa anatoa sadaka, lakini kama sio hapendi maombi, hajibidishi kwenye maombi, ni rahisi kuvamiwa na adui, kwa sababu anakosa ulinzi na anakosa mahusiano ya karibu na Mungu. Kirutubisho namba 3, tazungumzia habari ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Katika kitabu cha Yohana 14:26 maandiko yanasema, lakini huyo msaidizi Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ahadi ya Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya watu wenye aina fulani tu ya huduma kanisani kama vile ambavyo watu wanadhania, ila ahadi ya Roho Mtakatifu ni haki ya kila mwamini, ni haki ya kila Mkristo, ni haki ambayo Mungu amemwahidia kila Mkristo kwamba anatakiwa kuipokea.
Na ni jukumu la kila Mkristo, kila mtu ambaye anamwamini Yesu, ni jukumu lake kuhakikisha kwamba ile ahadi ambayo Baba aliahidi ya Roho Mtakatifu inatimia kwenye maisha yake. Kwa sababu gani? Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana katika maisha yetu. Kuna watu ambao wanakaa kanisani, wanasali, hawaoni umuhimu wa Roho Mtakatifu kwa sababu wanadhania kwamba kutokuwa na, kwa sababu hawana huduma kanisani au sio wahubiri, kwa hiyo wao hawataki kuwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu sio kwa ajili ya wahubiri tu, ila ni kwa ajili ya maisha. Maisha yote ya Mkristo yanamhitaji Roho Mtakatifu. Tunamjua Mungu kupitia Roho wake. Tunamjua Mungu kupitia Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema kwamba hakuna mtu awezaye kujua mambo yaliyomo ndani ya moyo wa Mungu isipokuwa ni Roho yake mwenyewe. Huwa tunamfahamu Mungu kupitia Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu akiwa ndani yetu anatufunulia jinsi ya kumjua Mungu. Kwa ili umjue Mungu pia lazima uwe na Roho Mtakatifu. Lakini pia tunamwabudu Mungu kupitia Roho Mtakatifu kwa sababu Mungu ni Roho, na wote wamwabuduo inapaswa wamwabudu katika roho na kweli. Inapaswa wamwabudu katika roho na kweli. Kwa ili umwabudu Mungu kwa uhalisia wake, kuna vitu viwili ambavyo vinamsaidia mtu amwabudu Mungu katika uhalisia wake. Kwanza ni kumjua Mungu, kumjua anayemwabudu. Usipomjua anayemwabudu huwezi kumwabudu kiuhalisia. Lakini pia ili kumjua huyo unayemwabudu lazima uwe na Roho Mtakatifu. Lakini pia huyo unayemwabudu ni roho, lazima muabudu katika roho na kweli. Kwa hiyo kuabudu halisi ni lazima mtu awe amepokea ujazo wa Roho Mtakatifu, ndipo atakapopata ule uhalisia wa kuabudu. Lakini namba tatu, Roho Mtakatifu hutusaidia katika udhaifu wetu. Na Biblia imeonyesha wazi katika kuomba. Biblia inaonyesha wazi kwamba sisi binadamu hatujui kuomba ipasavyo, lakini Roho Mtakatifu hutuwezesha kutuombea sawa sana mapenzi ya Mungu. Na udhaifu wa mwanadamu sio kwenye kuomba tu, yapo madhaifu mengi. Roho Mtakatifu ndiye ambaye huwa anampa mwanadamu uwezo ambao ni tofauti na binadamu wa kawaida. Kwa mfano, tunaona Yesu alinyakuliwa kwenda juu alipomaliza kazi yake, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yesu Kristo alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Wakina Petro, wakina Paulo walikuwa wanafanya miujiza, viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia, ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anampa Mkristo nguvu ambayo ni tofauti na uwezo wa kawaida wa kibinadamu. Lakini pia Roho Mtakatifu ndiye ambaye huwa anatufundisha kweli ya Mungu. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu wa kwanza ambaye anamfundisha mtu kuhusu kweli ya Mungu kwa uhalisia wake. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini pia Roho Mtakatifu ndiye ambaye huwa anashuhudia ya kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako ndiye ambaye huwa anakushuhudia na kukupa uthibitisho ya kwamba wewe umeokoka. Na ndio maana mtu ambaye hana Roho Mtakatifu huwa kuna vitu huwa vinaendelea ndani ya moyo wake, hata kama yupo kanisani anakuwa na wasiwasi ya kwamba hivi nimeokoka au sijaokoka. Anakuwa na wasiwasi. Ukiona una mawazo ya namna hiyo, manake ni kwa sababu bado hujampokea Roho Mtakatifu. Unapompokea Roho Mtakatifu, hata kama watu wengine watakudharau, watakuona kama vile umepotea njia, watasema hujaokoka, lakini Roho Mtakatifu huwa anatoa ule uthibitisho ya kwamba wewe ni mwana wa Mungu, na hata kama watu watakudharau wengine, ule uthibitisho unakupa nguvu ya kujua kwamba hawajui wanachokisema. Kwa hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Lakini pia Roho Mtakatifu ni kiongozi wa maisha yetu yote. Anatuongoza ni mambo gani inatupasa kuyafanya, ni mambo gani hayatupasi kuyafanya, ni wapi anatakiwa kwenda, ni wapi anatakiwa tusiende. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu, anatuonyesha mambo ya mbele, mambo yajayo. Hiyo ni kazi ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni wa muhimu na ni ahadi ya kila mtu. Kwa hiyo mtu anapompokea Yesu Kristo ni lazima, ili aendelee kukua apate virutubisho vya kimungu, ni lazima apokee ujazo wa Roho Mtakatifu, na sio ujazo tu, ni lazima awe tayari kuongozwa na Roho Mtakatifu. Baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, uwe tayari kuongozwa naye, umkabidhi maisha yako, mwili wako uwe hekalu. Unajua mtu aliyeokoka ana heshima kubwa sana, sababu mtu aliyeokoka ni hekalu. Biblia inamtaja yeye kama hekalu, sio hekalu la watu, sio hekalu la watu kama mahekalu mengine ambao watu wanaenda kusali, ila yeye ni hekalu la Roho Mtakatifu, hekalu ambalo wanakaa Roho Mtakatifu. Haikai dhambi, hawakai watu, hayakai maovu, hayakai makosa ya watu, hayakai masengenyo, ila anakaa Roho Mtakatifu. Ni hekalu la Roho Mtakatifu. Jambo la nne katika eneo hili la virutubisho vya muhimu ambavyo anatakiwa mtu avipate ili aanze kupiga hatua ya kukua, kupata mizizi, kupata rutuba, ni ibada. Ibada kwa njia ya makusanyiko ya pamoja, lakini pia ibada binafsi. Kuna Wakristo ambao huwa Hawapendi swala la ibada. Kuna ambao wanampokea Yesu Kristo lakini hawataki kuingia ibadani. Wanasema kwamba mimi namwamini Mungu peke yangu, nafanya ibada mwenyewe nikiwa nyumbani, sifanyi dhambi yoyote, hamna shida, sitaki mtu yoyote ajue kama nasali, sitaki kujionyesha. Kuna watu wana imani za namna hiyo na hawaendi kanisani, hawataki kwenda kanisani kwa mtu yoyote, na sadaka wanatoa kwa wanasaidia tu watu, wanasema sadaka nitatoa kwa maskini. Hiyo imani sio sahihi. Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania 10:24, tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo, na kuhimizana katika upendo na katika kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri muonavyo siku ile inakaribia. Biblia inasema kwamba na tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya wengine. Katika mwili wa Kristo kuna huduma za namna tofauti, kuna vipawa vya namna tofauti, kuna karama za namna tofauti. Unapokusanyika mahali pamoja, kuna mambo mengi ambayo Mungu anayafanya kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Umuhimu wa kukusanyika mahali pamoja ni kwamba katika ibada au katika kusanyiko la ibada, wewe ni rahisi kumjua Mungu kupitia watu wengine, kwa sababu kuna vitu ambavyo fulani anavyo wewe hauna, na kuna vitu ambavyo wewe unavyo yeye hana. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo utavipata katika kusanyiko la ibada. Lakini pia katika ibada ndipo ambapo tunatiwa nguvu kupitia watu wengine, tunatiwa nguvu na watu wengine. Walio wadhaifu wa imani wanapokea nguvu na watu wengine walioimarika kiimani wanainuliwa tena. Mtu anaweza kawa amekuja, amepitia majaribu mazito, amepitia changamoto, hana namna, hawezi kuendelea mbele, lakini anapokuja katika kusanyiko ni kwamba atakutana na watu ambao walishawahi kupitia changamoto kama ambayo alishakupitia yeye na wakashinda. Kwa hiyo wanapompa ule ushuhuda ni kwamba wanabeba, wanampa nguvu, wanambeba katika maombi, wanampa nguvu, anaendelea mbele. Kwa hiyo tunatiwa nguvu ya kuendelea mbele kupitia watu wengine katika kusanyiko la ibada. Lakini pia katika ibada, kusanyiko la ibada, huwa tunaunganishwa katika umoja wa roho. Tunaunganishwa katika umoja wa roho, katika upendo, ambao hiki kitu umoja wa roho ni kitu muhimu sana katika kumtumikia Mungu, lakini pia katika kushinda hila za adui, kwa sababu adui anapopigana, anapokuta watu wameunganishwa katika hali ya umoja, hali ya upendo, hali ya mshikamano, sio rahisi adui kuingilia kati. Lakini anapokuta mtu yuko peke yake, yuko ruzi, ni rahisi kumdanganya, kwa sababu hakuna mtu anayefahamu vitu vyote. Jambo la pili ambalo unapookoka unatakiwa kulifanya, tafuta kulijua kusudi la Mungu katika maisha yako. Tafuta kulijua kusudi la Mungu katika maisha yako na pia ulitimize. Usiishie kulifahamu tu, ila ulifahamu na umwombe Mungu uweze kulitimiza. Mungu hakukuokoa ili ukae tu kanisani, ila Mungu amekuokoa, kuna kazi ambayo anahitaji umfanyie, na pia alikuumba kwa ajili ya kazi hiyo. Lakini anapokuokoa, maana yake anahitaji sasa uanze kumtafuta, ufahamu kusudi halisi la yeye kukuumba. Ndio maana katika kitabu cha Efeso 4:8 mpaka 12 anasema alipopaa aliteka mateka akawapa wanadamu. Alipopaa aliteka mateka akawapa wanadamu vipawa. Wengine aliwaita mitume, wengine manabii, wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu. Maanake alipopaa baada ya kumaliza kazi ya msalabani, aliteka mateka akagawa vipawa, akagawa huduma mbalimbali, karama mbalimbali kwa wanadamu. Ni kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Kwa Mungu anapokuokoa, unapompokea Yesu Kristo, baada ya kupokea virutubisho vya kimungu, unapoendelea kukua, lazima ufikie hatua ambayo unahitaji kuzaa matunda kwa kumtumikia Mungu kwa kile kipawa au kwa ile huduma ambayo Mungu amekujalia. Ndio maana natakiwa kufahamu, usikae bila kufahamu kusudi la maisha yako, kwa sababu unaposhindwa kufahamu kusudi la maisha yako ni vigumu Mtu kutimiza wajibu ambao haufahamu. Ila unapofahamu wajibu ni hatua ya kwanza ya kuweza kutekeleza. Kwa hiyo kitu cha kwanza lazima ufahamu wajibu. Lakini kulingana na mfano ambao alitoa Yesu, mfano wa mpanzi, katika sehemu ya tatu, eneo la tatu, alisema kuna mbegu ambazo zilianguka kwenye miba na ile miba ikazisonga zile, ule mmea ukashindwa kuzaa matunda, ukashindwa kuivisha. Na akatoa maana ule mfano akasema kwamba wanafananishwa na wale watu ambao hupokea neno lakini katika kuenda kwao husongwa na shughuli na anasa za dunia wasiivishe lolote. Manake ni nini? Usije hata siku moja katika maisha ya wokovu kalazimisha kukuza vitu viwili ambavyo ni kinyume kwa wakati mmoja. Usilazimishe kuabudu shughuli za dunia na anasa pamoja na maisha ya wokovu, pamoja na kumwabudu Mungu. Unapofanya hivyo, maana yake hauwezi ukafikia ile hatua ya ukomavu ya kuzaa matunda. Na ndio maana Biblia imeonyesha kwamba zile shughuli huwa zinafananishwa na miba. Manake miba huwa inasonga, inasonga, inasonga mmea unashindwa kufikia hatua ambayo ilikusudiwa. Ndivyo zilivyo shughuli za dunia na anasa. Mtu anapolazimisha shughuli za dunia, anapopenda mali kuliko kumpenda Mungu, japokuwa ameokoka, anapopenda anasa kuliko kumpenda Mungu, japokuwa ameokoka, na hata kama ameshaanza kufanya huduma, ataendelea kulazimisha vitu, lakini itafikia hatua ambapo hataivisha, kama Biblia ilivyosema kwamba wasiivishe lolote, hataivisha na hatafikia ile hatua ambayo Mungu alikusudia. Kwa sababu gani? Vile vitu, mali, anasa, shughuli za dunia zitamsonga, kisha zitaharibu kile kitu ambacho Mungu alikipanda, ile mbegu ambayo Mungu aliipanda. Kwa hiyo katika kujua kusudi la maisha yako, fahamu ya kwamba kusudi la maisha yako, Mungu anakufahamisha kusudi la maisha yako ili uweze kulitumikia, na ndicho ambacho kitu ambacho kimemfanya Mungu akuokoe. Amekutoa gizani, amekuweka katika nuru ili uweze kuzitangaza fadhili zake, umtumikie katika kipawa na huduma ambayo amekupa, uanze kumzalia Mungu matunda kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa unaweza ukawa umeokoka una miaka mingi kanisani, lakini pia unaweza kuwa unanisikiliza wakati huu umeokoka muda si mrefu. Kwa wewe ambaye umeokoka muda si mrefu na ulikuwa haujafahamu ABC kwamba ni vitu gani unataka kufanya, zingatia haya mambo upate picha kamili ya maisha ambayo unatakiwa uyaishi na vitu ambavyo viko mbele yako, ya kwamba unatakiwa upate virutubisho vya kimungu, virutubisho vya kiroho, neno la Mungu, maombi, Roho Mtakatifu, kuongozwa maisha, kuongozwa Roho Mtakatifu, ibada. Upate virutubisho vya kimungu vikusaidie kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, kwa sababu mmea usipopata virutubisho hauwezi kukua. Lakini pia mtoto anapozaliwa asipopata virutubisho sahihi hawezi akakua, hata kama amezaliwa, lakini hawezi akakua. Kuzaliwa ni hatua ya kwanza, lakini kuendelea mbele kukua ni hatua nyingine. Kuzaliwa upya ni hatua, lakini kuendelea kukua katika wokovu ni hatua nyingine. Kwa hiyo mtu anapozaliwa upya ni lazima apate virutubisho ili aendelee kukua kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine mpaka kufikia hatua ya kuzaa matunda. Lakini jambo la pili, ufahamu ya kwamba inatakiwa ulitafute kusudi la maisha yako ili uweze kulitumikia, kwa sababu usipolifahamu kusudi la maisha yako utaendelea kuishi kanisani, utakuwa ni mtu ambaye hauna wajibu au unawajibika katika sehemu ambayo sio sahihi. Lakini ili uzae matunda lazima uwajibike katika sehemu ambayo ni sahihi, na utafanya hivyo kwa kulitafuta kusudi la maisha yako, ulifahamu. Na pia usilazimishe kukuza vitu viwili ambavyo ni kinyume katika sehemu moja. Usilazimishe miba au shughuli za dunia zikusonge, zikurudishe nyuma mahali ambapo ulikuwa mwanzoni. Lakini pia wewe ambaye umeokoka muda mrefu na umeshindwa kuzaa matunda, ni kwa sababu ulikuwa ulifahamu kusudi la maisha yako. Anza kumtafuta Mungu, ulifahamu kusudi la maisha yako. Lakini kwa wewe ambaye ulikuwa umesongwa na shughuli za dunia, umeshindwa kumzalia Mungu matunda, anza kufocus katika kuwekeza katika kulitumikia kusudi la Mungu, kwa sababu shughuli, anasa, mambo yote tunayotumikia dunia, malipo yake ni duniani hapa hapa, na ni mambo ambayo yatapita, lakini kuna uzima wa milele ambapo unatakiwa uwekeze zaidi.